Tunaendelea kama vile Mungu alivyokuwa ametukusudia. Leo hii tukapate kupokea neema maradufu kutoka kwake kupitia kwa neno ambalo ametuandalia. Kwa hivyo acha tumeombewa kipindi cha maombi, na kwa hivyo tutaendelea tu. Bwana asifiwe sana. Amen. Yeah, so Jumapili tulikuwa tunajifundisha Injili kutoka kitabu cha Luka mlango wa 15. Injili katika kitabu cha Luke chapter 15, Luka 15 mstari wa 11. Na tutasoma tu kwa kiwango fulani, tutasoma yote alafu tutaendelea kutoka hapo. Luke chapter 15. So last time kwa tunaangalia gospel, lakini tulijifundisha kuhusiana na kipengee cha dhambi. Dhambi ni nini? So hiyo ndio kitu kwa tunajifundisha wiki ambayo imepita. Lakini leo tutaenda katika hatua nyingine ya kujifundisha. Bwana asifiwe sana. So katika ile ya kujifundisha dhambi ni nini, tulijiuliza hili swali, kwa nini huyu mtoto wa mwisho aliweza kutoka katika nyumba ya babake? Acha tusome. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. 17. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba alimwambia mtumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona, mchinje, nasi tule tufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Verse 24. So our topic is gospel. This is gospel, gospel, gospel. But today tutakuwa tunaangalia gospel kwa kiwango nyingine, tutaeleza tu. Sasa swali la kwanza tulijiuliza, kwa nini mtoto alitoka katika ile nyumba? Amen. Hii nyumba kuna kila kitu. Kuna kitu anapungukiwa. Nyumba ambayo ukitazama ina raha tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini alitoka? Tukaona kwamba huyu mtoto ingawa alikuwa anaishi katika ile nyumba, alikuwa na moyo tofauti na nani? Na babake. Na hiyo tukasema ndio nini? Dhambi. Bwana asifiwe sana. Ya, kwamba Aliishi katika ile nyumba akiwa na moyo mmoja na babake. Lakini sio yeye tu, hata pia huyo ndugu yake, ingawa hakuitisha, lakini baba alimpa pia, maana baba aliwapa wote. Kumaanisha moyo wa huyu ndio moyo wa huyu, na baba alijua, na katika hekima yake akawapa. Ya pia tukaangalia swala lingine, swala nyeti. Bwana asifiwe sana. Tukaona tofauti ya kuongoka na kuokoka. Amen. Kuongoka na kuokoka. Tukaona watu wengi wanamwamini Yesu, lakini wanapomwamini Yesu haimaanishi kwamba wao wamekuwa wanafunzi wa Yesu kweli kweli. Ni wanafunzi, lakini si wanafunzi kweli kweli. Kwa hivyo tukaona kumbe kuna kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Na kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli kulingana na Yohana mlango wa 8 mstari wa 32 ni yule ambaye ameifahamu kweli na kweli imemweka huru. Na uhuru huo tukaona kwamba ni uhuru kutokana na nini? Dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi ni uzao wa Ibrahimu, hatujawa mtumwa wa mtu wakati wowote. Wawezaje kusema ya kwamba tuwe huru? Yesu akasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa hakae nyumbani siku zote, lakini mwana anakaa. Kwa hivyo kuna watu wawili katika nyumba ya baba, kuna mtumwa na kuna mwana. Ingawa sote tunaweza tukaimba nyimbo moja. Amen.
Amen.
Hakuna Mungu kama wewe, lakini watumwa wanaimba na wana wanaimba. Watumwa wanatoa na wana wanatoa, lakini tuko katika nyumba ya baba. Lakini mmoja ana moyo tofauti na baba, lakini baba hamfukuzi. Ndio baba akifukuza mtu, baba hafukuzi mtu, kwa sababu moyo wa baba ni hata yule mtumwa aweze kuwa mwana. Bwana asifiwe sana. Mtumwa katika nyumba ya baba pia aweze kuwa mwana. Kama hatakuwa mwana katika hii nyumba ya baba, basi iko siku mtumwa ataondoka, atawaambia siku ile sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Waliishi katika nyumba ya baba na haki yao, wakiwa hawajui haki ya Mungu. Na ni wengi. Alisema wengi wataniambia siku ile, si wachache, wengi. Inanijalisha nikifikiria hivyo sana, na inafikiria sana ulimwengu wa Wakristo. Ndio wanamuita Yesu Bwana, si Muslim, si Hindus. Hao ni Wakristo, wanakaa kama wamekuja karibu, lakini bado wako nje. Wanakaa karibu na safina kabisa, hata wanashika safina, lakini wako ndani ya safina. Hukumu itakapokuja watasombwa. Ndani ya Kristo. Basi huu ndio wakati tuwafanye wengi kuwa wenye haki, maana hiyo ndiyo lengo la nani? La Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Katika kitabu cha Mathayo 23 akatoa onyo, akasema ole wao, ole wao. Tusome 23:15. Mathayo 23:15 inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko nyinyi wenyewe.
Lengo lao, alafu wanamwacha hapo. Wanaenda bahari, wanazunguka na ndege, wanaenda kama ni na cruise ship, lakini lengo ni kufanya tu mtu muongofu. Lakini moyo wa Mungu ni mtu, ingawa anaweza akaongoka, lakini tena aokoke. Aliyeokoka hana dhambi. Kama mtu ana dhambi, hajaokoka, ameongoka, ni mwongofu. Tendo ni kuongoka, jina ni mwongofu. Inaweza ukakaa katika uongofu miaka mingi na si shida yako, hujui. Baba, hakuna kulaumiana. 2003 Septemba tarehe 9 saa 1:30 asubuhi nilikuwa form 3 na nilikuwa naenda shule, na acha nisome kitu. John chapter 6. John chapter 6 verse 44 and 65. John chapter 6 verse 44 and 65. John chapter 6 verse 44 and 55. Ulimwengu wa rohoni uko na kina sana na imefichika sana. 45. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Nasoma tena. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu, yani Yesu, asipovutwa na Baba aliyenipeleka. Kwa hivyo Baba ndio anavuta nafsi za watu kwa Yesu. Okay. Nami nitamfufua siku ya mwisho. 65. Akasema, kwa sababu hiyo nawaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa hivyo kwanza nataka tuelewe hivi. Si watu wanaenda kwa Yesu. Halo? Si watu wao wanaenda kwa Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa jigamba, lakini kama hujaelewa ni shida. Si watu wanakuja kwa Yesu. Ni Mungu huwa anawapeleka watu kwa Yesu. Huyo mtu, unajua watu nilisema mara nyingi nasema watu kanisani kwa sababu ya sababu nyingi. Sababu moja, watu walifuata Yesu kwa sababu walikula mikate jana yake. Wakaona kuna mahali ambapo kwa urahisi wanaweza tu wakawa wanakula, wakimfuatafuata na kumuona miujiza yake tu. Wao ni interest yao ni jioni wa kule. Angalia, Mungu ndio huvuta watu kuwaleta kwa Yesu. Anaanza kufanya kazi katika maisha ya mtu. Nitatoa mfano na mimi. Huu mwaka wa 2003, ingawa nilikuwa nimeelelewa kanisani, nilianza kusikia katika ushawishi fulani ya personally nimjue huyu Yesu ama niitanishwe na huyu Yesu. Personally nilikuwa nasikia conviction. Acha nitumie hiyo neno ambayo ni sawa. Nilikuwa nasikia conviction. Na katika hiyo hali sasa, nikisema nina conviction, nilikuwa naelewa hiyo ndio sasa sasa niokoke. So nilielewa watu wanaokokaje. Niliona watu wokoka kwa kuombewa sala ya toba. Hivyo ndo niliona.
Kitu ambacho baadaye nilikuja kugundua haiko kwa Biblia, toba si ombi. Lakini wakati sikuelewa hivyo. Kwa hivyo siku moja nakumbuka nikiwa tunaenda kwa crusade nyingine ya Cecil Stewart, nikapata ndugu Mwicha na Daniel Mwema. Tukienda huko, wakaja nyumbani wakanichukua. Ndio twende huko. Leo Mwicha si unajua alikuja kwa Mhuni. Sasa tukienda, akaniambia na wewe bwana, si umpokee Yesu. Akamwambia mimi bwana, mimi sasa nilikuwa najua ni bula. Bula, nilikuwa na bull for once. Sasa kafikiria hii moyo wa kubuli. Niache kubuli, maana nilileo kuokoka ni kuacha matendo mabaya. Hivyo ndo najua. Sasa nikafikiria niache kubuli, nitaweza kubuli. Niache kubuli. Nasema nitaokoka nikaanza form 4. Ndio ilikuwa moyo wangu. Naona nikimaliza wakati huo nitakuwa sasa naweza jikamua nikaishi maisha mazuri zaidi. Kama nikamwambia hapana. Mimi nitaokoka baadaye. Lakini katika moyo wangu pia nilikuwa na hofu ya kifo. Nikifa sasa hii ninaenda wapi? Lakini tena ninajipa moyo kwamba baada ya form 4 nitaokoka kulingana na vile nilielewa wokovu. Kwa hivyo kitu kikafanyika siku ya kuripoti shule, this was August, nikachelewa na tukaambiwa rudini nyumbani. Nikarudi nyumbani, nikaambiwa jioni the following day, maana mattress upewi. Kwa hivyo nikakuja the following day hapo ni tarehe 9. Lakini huo muda wa mwezi wa 8 nilikuwa nimemwambia mama, nasikia hii niokoke. Nilikuwa nimemwambia nasikia kama niokoke. Nimwambia. Kwa hivyo kumbe aliambia baba. Sasa hii asubuhi nikitaka kuondoka akamwambia, ulimwambia mama kitu? Akamwambia yeye. Sasa si sahihi uko. Kwa hivyo nikapiga magoti nikaombewa pale sitting room. Na nikaenda nikaambia form 1, mimi nimeokoka, mimi si wa bull, mimi ndugu yenu. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini nilipoendelea moyo wa kubuli ulikuwa bado hii, lakini kimpango. Nikamwambia sasa nendeni unioshee hii sahani kama ndugu yako. Niliwabuli kimpango, kiwerevu. Kwa hivyo matendo mabaya bado yaliniandama, lakini nayadhihirisha kistyle. Amen. Nilipoendelea nikatoka nikamaliza form 4. Na hata kanisa nilikuwa siendi, nilikuwa nasikia inaboesha DH Jumapili siendi, tena hata dormitory. Tunalala. Kwa hivyo hiyo nikamaliza 2004. Kuna kitu kilifanyika mwezi wa 8. Natoa tu ushuhuda wangu. Kuna mtoto ambaye tulikuwa tunaishi na yeye kitambo, jirani yangu, wakaenda bara. Sasa alikuwa amekuja Mombasa vacation. Huyo mtoto akakufa. Na nikashuhudia akizikwa pale Kongowea makaburini. Sasa nikafikiria huyu mtoto na class 5 na mimi niko form 3. Na mimi nasema nitaokoka baadaye. Na huyo amekuja tu ameenda class 5. Ikanitia woga zaidi. So hiyo ndio kitu kilinisukuma, ninaogopa kwenda jehanamu. Bwana asifiwe sana. Tunafaa tuogope, si ati tunafaa tuogope. Lakini kuna kitu nasema hivi, ni Mungu ananivuta. Unanielewa? Kwa sababu Biblia inasema Roho Mtakatifu atakapokuja duniani atauisha ulimwengu, atauhakikishia juu ya mambo matatu. Kwanza, dhambi, hawakuniamini; haki, maana naenda; hukumu, maana shetani amekwisha hukumiwa. Kwa hiyo kwa shetani ameshakwisha kuhukumiwa, wanadamu wote wanapewa mfano, na yule ambaye ataamini, njia ni ile pale, baba yao yule amehukumiwa. Kwa hivyo hofu ya jehanamu lazima iwe katika moyo wa kila mtu, na hii ndio kitu njia Mungu alitumia kwangu. So nikaona mtoto amefariki, lakini sielewi yote ambayo naongea sasa hivi. So tarehe 9 nikaokirishwa, si ndio? Lakini Biblia inasema yote kwa moyo mtu amini akayapata haki na kwa kinywa huki, lakini nilikirishwa, sikukiri. Unaelewa tofauti? Lakini ndio njia ambayo iko. Bwana asifiwe sana. Ile tumelelewa kila mmoja. Hata mimi nilikirisha watu baada ya hapo. Baada ya hapa nilienda kufanya uinjilisti Bokole. Tukisema Bokole for Jesus. Tukienda nilikuwa nakirisha watu sala ya toba, vile niliongoza ndo niliongoza.
Haleluya. Lakini kuna kitu silently ilikuwa inanisumbua kwa moyo wangu, hukumu ya dhambi ilikuwa bado ipo. Hiyo ndio kitu ilikuwa inanisumbua. Na nikisoma maandiko, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu, si watu wamuitao Bwana Bwana. Inanisumbua kwa sababu najua hakuna yoyote ana dhambi ataenda jehanamu, na lengo langu ni ile ya kuokoka ni nisiende je, lakini bado niko na kitu cha kunipeleka. Kwa hivyo bado ninasumbuka, lakini siwezi ambia mtu, sababu hiyo ndio ulimwengu ambao nimeupata. Nikakaa hivyo mpaka mwaka wa 2010 August 10. Kwa nini? Lakini ilikuwa ni August 2009 August 2003 August ndio niliongoka. Amen. Sasa niseme vizuri, ongoka. Nikawa mwongofu. 2010 Mungu akaja kunitembelea. Soma Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza. Hata Waislamu huongoka na wanaamini hakuna mtu anaweza okoka, maana anajua kuokoka lazima uwe mkamilifu. Kwa hivyo hawajui siri. Lakini katika kanisa la Kristo siri hii inafunuliwa. Sasa tusome Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa wamwite mtu aitwaye nani? Simioni, aitwaye Petro. Sita. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simioni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Underline neno atakuambia ya kupasayo kutenda. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Huyu mtu tumesoma habari yake, alikuwa ni number 1, ni mtaua, si ndio? Mchaji Mungu, ni mtu anaogopa Mungu. Alikuwa mtu ambaye si yeye tu peke yake ni mchaji Mungu, lakini ni yeye na nyumba yake. Kwa hivyo alielekeza nyumba yake vyema. Alikuwa mtu wa kutoa sadaka na pia alikuwa muombezi. Unaona hizo qualities? Ni mtu ambaye alikuwa anaona pia maono. Bwana asifiwe. Hata malaika akimtokezea anamjua huyu ni malaika. Mtu ambaye kuna malaika for the first time ataogopa. Lakini hapa tuambiwe aliogopa, meaning alikuwa na mazoea ya haya mambo, okay? Hello? Swali ni alikuwa ameokoka? Sasa tuangalie ripoti ya Petero baada ya kurudi kwao nyumbani. Maana yake aliambiwa mwite Petero, akaja akahubiri, alafu akarudi. Aliporudi kwa ndugu zake Wayahudi alipeana ripoti. Tuangalie Matendo ya Mitume 11 mstari wa 12. Maana Wayahudi walikuwa wamekasirika. Tunaendaje kwa mataifa? Tunaendaje kuhubiri huko? Wanapokea ile roho. Hii roho ilikuwa ni yetu Wayahudi. Sasa inakuwa nini mataifa? Aha. Tusome 11, 12. Roho akaniambia nifuatane nao, nisione tashwishi. Ndugu hawa sita nao wakaenda pamoja nami, tukaingia katika nyumba ya mtu yule. Akatueleza jinsi alivyomwona malaika aliyesimama nyumbani mwake na kumwambia, tuma watu kwenda Yafa ukamwite Simioni aitwaye Petro, Atakaye kuambia maneno ambayo yatakuokoa. Underline neno yatakuokoa wewe na nyumba yako. Ataokolewa kwa maneno. Kuna maneno mpaka ambiwe, asikie, aamini. Na kwa maneno hayo ndiyo ataokoka. Bwana asifiwe sana. Uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi. Luka 1:77. Wakiwa hawaijui haki ya Mungu, wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu, maana hawaijui. Hakuna mtu ashaiwaeleza ndugu zake Paulo. Tunashikana wapendwa, tunashikana wapendwa, tuko pamoja. Kwa hivyo ingawa Kornelio ameishi kama mtenda mema, ni mcha Mungu, lakini hana nini? Mungu akapenda roho yake sana. Amen. Huyu jamaa naishi mpaka lini? Tena ananicha, ananiogopa, ameelekeza nyumba yake vyema, lakini katika matendo yote mengi anayoyafanya, minus matendo yale niliyofanya kumuokoa, ni bure. Hizi kazi zake akisimamisha mwisho, jehanamu ni nyumbani. Lazima afahamu tendo nililolifanya. Amen. Huku kutii kwake minus utiifu wangu ni bure. Kwa hivyo Kornelio alikuwa ni nini? Muongofu, sawa? Lakini akaja kusikiza habari zitakazompa wokovu. Lazima usikize mahali. Hata Paulo ingawa alitokezewa na Yesu kimasomaso, aliambiwa nenda kwa yule mtu pale anaitwa Anania. Yesu hakumhubiria Injili. Alihubiriwa na disciple. Mtu tu wa kawaida kanisani, nenda pale. Yule ambaye atakuja kuwa na apostoli mkubwa vile. Sasa amen. Yule eunuch aliyekuwa anatoka Yerusalemu ametoka ibada. Amen. Mungu anamwambia Filipo, shuka uende katika njia ya Gaza. Amen. Roho Mungu anamwambia, akatoka, akamwambia anaona mtu katika chombo cha farasi. Akamuuliza, nasikia anasoma chuo cha Isaia 53. Akamuuliza, unafahamu yale unayoyasoma? Akasema, nitafahamuje mtu asipoieleza? Haleluya! Nitafahamuje? Tunaweza tukasoma maandiko bila kuelewa. Lazima mtu ambaye ashapata ufahamu aeleze, maana imefichika siri hii ya wokovu, haiko tu wazi. Na tukisoma zaidi utafahamu hata malaika utafuta kuyachunguza waelewe, maana pia hawaelewi. Katika maisha yako na yangu lazima uweke mstari wa uongofu na wokovu. Ukichanganya huwezi hubiri wokovu. Praise the Lord. Kweli si kweli? Si ni kweli? Hata Petero anaeleza vile jamaa alikuwa sasa hii ikabidi aje, Mungu amemwambia. Si yeye anataka, yeye alijua watu wako sawa, lakini Mungu anajua yuko sawa. Na sababu ni Mungu anayevuta watu kwa Kristo, anamwandalia. Hapo aliporejelei maneno. Hapo aliporejelei maneno kama Kevin kutoka kwa Yesu. Alipokuwa tu Petero anahubiri, Roho Bwana akashuka, amebatizwa, amepokea Roho Mtakatifu, akaanza kunena kwa lugha mpya. Kwa hivyo tunaweza, sababu nasema hivi, Yesu aliita wanafunzi wake, nifuate. Kukutana Mathayo anafanya kazi yake ya Ulevite, anamwambia ni anamfuata. Sasa wanamfuata, wanamwamini nani?
Wanamwamini nani wapendwa? Yesu. Si ndio wamemfuata? Kama hawajamwamini hawezi mfuata, sawa? Kwa hivyo wanamwamini. Hawa ni watu gani sasa hivi? Waongofu. Amen. Bwana asifiwe. Sawa sawa. Hajasikia kitu. Mtu amekuja hapa watu wanahubiriwa. Kama ile Sunday ilihubiri kulipita ibada. Alafu kuna brother to sister to Pastor Vincent. You remember? Pale anasema ameongoka. Na immediately anastahili, sababu yeye anamfahamu. Sisi ndio tunafaa tumpeleke pamoja kwa darasa. Aingie pale aanze. Lakini yeye kwa akili yake anajua hivi ndio kuokoka. Huu ufahamu unakuja baadaye. Unanielewa? Bwana asifiwe. Sasa tuna hekima kumliko, tunataka tumuongoze. Ameongoka hapa, yaani anajua kuokoka kama vile mimi hata pia kabla hapa nilijua tunaokoka vipi? Kwa kukirishwa, sawa? Samehe dhambi zangu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, liandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimemkataa nani? Shetani. Ya, iliongoza watu hivyo. Sasa huyu labda ningemwambia rejelea hii maneno nyuma yangu. Sema Bwana, Bwana, niko mbele zako, niko mbele zako. Nimetambua ya kwamba sijakuamini, kwamba sijakuamini. Leo hii natangaza ya kwamba wewe ni Bwana. Lazima aambiwe maneno asikie katika dhamiri yake. Amen. Ako sawa. Kwa hivyo ninafanya kwa sababu ya dhamiri yake. Kwa sababu hiyo ndio muhuri. Amen. Na baada ya hapo utamwambia sasa, ingia pale fulani, ingia na huyu pale, ukamwelezee yampasayo kute. Sio mbaya, sipingi, lakini usimwambie nisamehe dhambi na makosa, alafu kule ukamwambie ulisamehewa, atasikia ina kontra. Kama tulifanya tusifanye. Unanielewa wapendwa? Kama tulifanya juzi, tusifanye sahihi. Tulifanya katika kutojua, tumejua tusifanye. Nilipojua sikufanya tena, niliacha niliyekuwa nikifanya. Siwezi fanya uongo na najua nishatiwa nuru, sio. Hakuna mtu katika Biblia aliyepokea wokovu kwa kuomba. Wote walielezwa maneno ya Injili. Wote. Hakuna hata mmoja. Hayupo, ninaweza chunguza hata mimi sasa. Halo? Halo? Na mimi nitasema chunguza. Jaribu kila roho, ni jaribu yale ninayoyasema. Jichunguzie kama Mberea. Usiniamini. Hajichunguzie. Lakini nimekuonyesha katika maandiko, hata waliomwamini Yesu aliwaambia kaeni, tena mtaifahamu kweli katika kukaa, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hivyo Yesu anaweza fanya kazi ya Mungu anaweza fanya kazi ya kuvuta kwa Kristo, ukaanza kuvutwa kwa Kristo, kwa mambo ya Kristo. Kama mimi tu nilisikia kuvutika kwa Kristo, si kitu naweza pinga hiyo. Nilikuwa nasikia kabisa. Ingawa nimekaa kanisani miaka yote, nimelelewa, lakini kuna wakati ilifika nikaanza kusikia mvuto kwa Kristo mimi binafsi. Lakini ile njia ndio haikuwa imefunuliwa kwangu. Sawa wapendwa? Na nikakaa miaka ngapi? 7. Wengine wanaweza kata miaka 20, hata 30, lakini Mungu ni upendo. Hata acha roho ya mtu anayejua ni mchaguliwa wake ipotee. Kwa njia moja ama nyingine atasikia Injili. Amen.
Najua ikiwa nimeongea kama hivyo kuna maswali, lakini nimetumia muda mwingi kueleza hiyo ili nijibu maswali mengi. Amen. Yeah, maana mtu anaweza uliza, wakati huu nilikuwa naombea watu wanapona. Wakati huu nilikuwa nafanya uinjilisti, nilikuwa naombea watu wanapona. Nilikuwa naomba. Wakati huu nilikuwa naenda kesha mara mbili kwa wiki. Nilikuwa nafunga saa zingine mara mbili kwa wiki ya kanisa na yangu. Mtu anayejua ni wazazi wangu wanajua na Pastor Musyoki ambaye tulikuwa tunafanya naye sana. Lakini katika hali ya kutafuta Mungu kama Kornelio, Mungu alijua kuna kitu inanipasa
Juu.
nijue. Bwana asifiwe sana. Na hiyo kitu ndio inayo deposit salvation. So nimeeleza hivyo ili tuweze kuwa katika barabara nalo. Mmeshakwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Yesu akaambia wanafunzi wake hivyo katika Luka, katika Yohana 15, 17, 17. Neno ndilo linalotakasa. Kwa hivyo Yesu alipokaa na wanafunzi wake baada ya kuwaita, aliwafundisha ile kweli na kweli ikawaweka huru. Neno likawatakasa. Sawa sawa? Ya waliongoka na wakapokea wokovu. Lakini muhuri wa hiyo kitu inafanyika siku ya Pentekote. Sitaki kwenda hapo sana. Tusome Warumi mlango wa 10 mstari wa 5. Hey, nasemaje? Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Tuko hapo? Romans chapter 10 verse 5. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria. Kwa hivyo kuna haki itokayo kwa sheria ya kuwa mtu, Bwana asifiwe, mtu afanyaye hiyo sheria yani ataishi kwa hii. Kwa hivyo kuna haki inayotoka kwa nini? Na hiyo ni haki gani? Ya mwanadamu. Asante mama. Hiyo ni haki ya mwanadamu. Haki ya mwanadamu misingi yake ni sheria. Man's righteousness inatokana na mwanadamu anayejaribu kutimiza sheria, the doing of the law. Na kuna haki nyingine. Haki gani? Haki ya Mungu. Amen. Ambayo inadhihirisha nini? God's righteousness. Najua sasa kama mtu wako katika madarasa yale ya nyuma anaweza akafloat. God's righteousness inatokana na nini? The doing of the law, ambayo ni the doing of man, si ndio? The doing of God, ndio God's righteousness, si ndio? Hello? Are we together?
Yes.
Sheria inataka kazi ya mwanadamu. Usiibe, inamwambia mwanadamu, we mwanadamu, we mwanadamu usiibe. Mimi nasema usiibe. Kwa hivyo inatafuta kutokuiba ndani ya usitamani. Inatafuta kutotamani ndani ya ukinitimiza yote. Mimi nasema ukinitimiza yote, basi kwa matendo yako utakuwa umehesabiwa wewe ni mwenye. Kwa hivyo umejihesabia haki kwa matendo yako. Hiyo ni haki ya mwanadamu. Sembuse. Swali ni, yupo ambaye ametimiza sheria? Ainue mkono. Niliuliza Msichana mwingine juzi akaniambia ukijaribu. Akaniambia ukijaribu naweza itimiza. Nikamuuliza tangu uzaliwe umejaribu mara ngapi? Sema nyingi. Kila siku unaamua Umeitimiza mpaka leo? Hapana. Bado una moyo wa kujaribu Oh. Bwana asifiwe sana. Hata yule bwana tuliona alikuja na moyo nifanye nini ni urithi ufalme? Tukamwambia bado jambo moja tu. Kauze vyote unifuate. Aliuza. Kumaanisha anapenda mali kuliko Mungu. Na Mungu anasema ya kwanza usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Moyo wa mwanadamu hauwezi kufanya haki ya Mungu. Haiwezi fanya haki ya Mungu. Mwanadamu hawezi kutenda yeye kama kutenda haki ya Mungu. Mungu amekuja kama mwanadamu kutenda haki yake. Akasema sikuja kuitangua torati bali kuitimiza. Bwana asifiwe sana. Hajitimizi, anatutimizia sisi ambao katika misingi ya Agano la Kale ambayo iko chini ya sheria tulishindwa kutimiza, ili aliondoe la kwanza na asimamishe la pili, aondoe agano la kale la sheria, ainue neema. Neema kutenda kwake, kwamba kutokana na kutenda kwake sasa wewe mwanadamu ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, wewe si mzinifu, wewe si mwongo. Sheria ilikuhukumu wewe ni mwongo, wewe ni mzinifu, wewe ni mwizi. Ni mimi sasa ninakuhukumu hivi, wewe ni mtakatifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mkweli, wewe ni sawa sawa. Hivyo ndivyo neema inasema kwetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ni wako unasema nini? Naamini mimi ni mkweli. Wewe ni mwaminifu, naamini mimi ni mwaminifu. Waaminifu oye! Ehe. Ndiyo neema inakueleza wewe ni nani. Sheria inakuambia kile unafaa ufanye ndio ukue, ndio upatikane. Ukishatimiza upatikane sasa, wewe kweli ni mwaminifu, wewe kweli ni si mwizi, wewe kweli ni baada ya kufa ndio sheria, sawa? Neema kufanya ni kwake, na baada ya kukamilisha anasema nimekupata kwamba sasa wewe nifu. Bwana asifiwe sana. It gives you a mindset, inakupa mindset, nia ya Kristo. Sasa fanyeni upya nia zenu. So si kufanya ni kuamini. Kufanya ni kuamini. Atakuambia ya kupasayo kufanya. Alikuwa amefanya sana Kornelio. Sasa Mungu anataka afanye tena. Hii kufanya hapa ni kuamini. Ni kufanya nini? Kuamini. Ndio kufanya. Okay. Tuangalie. Kuna kitu hapa tutaka tuone. Sawa sawa? Verse 5 tumesoma ya kwamba yeye anayeishi kwa sheria, yeye ambaye afanyaye sheria ataishi kwa hiyo sheria. Na siku nyingine nitakuja kuongea hii kwa undani mwingi sana. Twende 6. Bali ile haki, nasikia anatofautisha neno bali, bali ile haki, kuna haki inayopatikana kwa sheria, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi: usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yani kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. 8. Lakini yanenaje? Hiyo haki iliyo kwa imani yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo.
Hello? Kwanza anaeleza haki iliyo kwa imani inasema, haisemi hivi Yesu ashuke. Kwa nini? Kwa sababu tayari alishashuka. Kwa hivyo haki iliyo kwa imani haidhihirishi Mungu ambaye anakuja bado kufanya kitu. Sawa? Lakini watu wengi bado wanamuona Mungu ambaye aje kuponya, aje kusamehe, aje kufanya sijui nini. Haki iliyo kwa imani haimdhihirishi Mungu wa hiyo hali. Bwana sasa. Bwana asifiwe.
Kichwa.
Haki iliyo kwa sheria inatafuta wewe mwanadamu utende. Haki iliyo kwa imani haisemi tena Yesu aje ama Yesu atolewe kuzimu, maana tayari alishafufuka. Lakini inasemaje? Inasema lile neno la imani liko karibu na wewe katika moyo wako na katika kinywa. Kwa hivyo kama mtu anahubiriwa injili ya neema, anapata neno ndani ya moyo wake ya kuamini na kukiri. Mnaelewa pendwa? Kama alikuwa anahubiriwa neno, neno litaweka imani ndani ya moyo wake na atakiri. Kijazacho moyo kinywa, utasikia anasema mimi ni mtakatifu. Wewe mwenye dhambi? Mtakatifu. Mimi nimepona. Inasema maana inamuona Yesu ambaye alishakuja, Yesu aliyetimiza. Amen. Amen. Akamaliza. Amen. Na sasa wewe ni product ya kazi ya Mungu. So unakuwa na neno la imani kila wakati. Na tukija kanisani kazi yetu ni hiyo, kufundisha neno la imani ili watu wawe katika imani. Maana tukitoka hali zinakuja, kutoka kwa imani tena. Ukikuja kanisani, unarejeshwa kwa imani. Sawa sawa? Bwana asifiwe. Asifiwe. Bwana mkono. Sawa. Mnanyamaza ama mnatafakari? Tunatafakari. Sawa, tusome verse 8 tena. Nasema hivi: lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yani ni lile neno la imani tulihubirilo. 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. 10. Kwa maana, anaendelea kueleza kufanua, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Mtu huamini anapofundishwa vile tayari alikuja, hiyo ndio Injili, unadhihirisha vile tayari alikuja, vile tayari alishakwisha kutenda na akafufuliwa ili tuhesabiwe haki. Warumi 4:25. Alitolewa ni kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili tuhesabiwe haki. So anaposikiza neno la imani litakuwa linaweka imani ndani ya moyo na atakiri. Bwana sifiwe. Akisikiza neno la imani tunalolihubiri, huyu mtu atasikiza mpaka apate haki. Haki ya Mungu itachapotea katika moyo wake, na kwa kinywa atakirishwa. Biblia inasema wewe unaweza kutafuta akili. Wewe ni mwenye haki ama ni mwenye dhambi? Wewe ni mwenye haki. Hebu nieleze. Utasikia hata anaeleza. Ah, nimepokea. Unasikia sauti. Unasikiza sauti. Siku nyingine nitaongea kuhusu vile watu wanazaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwa moyo mtu uamini, anasikiza kiamini mpaka anapata haki.